Tangu asubuhi, lakini saa hii ameweza kuwasili. Anaingia kisha apande miti, alafu tuone kisha aombea kanisa rasmi kwa ajili ya kufungua kanisa la Fubuye. So asante, ishara ya kuweka maua na watoto wa eneo hii. Anapanda miti kisha.
ADC ina ushirika na Mission 80 katika nchi yetu ya Kenya. Tumeshika urafiki na makanisa mengine mpaka hata kule ng'ambo. Naomba viongozi, naomba washiriki mfungue mlango ili kanisa hili liweze kushika urafiki na makanisa mengine, na katika njia hiyo mtaweza kubadilishana mawazo ya uongozi, mawazo ya Injili, mawazo ya maendeleo, na mkiomba pamoja kama jamii ya Kristo, then ADC iombe hapa, Salvation Army iombe pale, Friends African Mission waombe pale, PAG waombe pale, Anglikana waombe pale. Kuna sehemu yoyote shetani atapitia kubomoa kitu kweli? Hakuna. Sababu mtakuwa mmezingira maeneo yote ya Mungu na maombi yaliyo matakatifu. Kwa hivyo shirikianeni kama madhehebu mengine ili kuendeleza vizuri yale ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo katika dhehebu hili la Mungu. Na mipangilio ya mashule ni maendeleo. Dhehebu hii tunafurahia kwa saa hii, we are sponsoring up to 100 public primary school. Na eneo hii la Kabarasi ninafurahi kwa sababu eneo hii kunazo shule za msingi zaidi ya 8, na shule hizo zinafanya vizuri vizuri zaidi. Na ndio sababu naomba nyinyi, sehemu ile ambayo mnaabudu ama kanisa lenu liko na watoto wanasumbuka pale sababu ya mradi wa shule, pasa anzisha hapo ECD. ECD Nursery School ikifika zaidi ya watoto 50, basi tuandikie proposal ya kwamba Bishop na mission ya ADC Education Department tunapendekeza area hii tusaidiwe tuanzishe primary school. Nitatuma kamati yangu kukagua maendeleo yako na utaona tutaweka pale mkono ili shule ambayo unanuia isaidie watoto wadogo ndani ya kanisa hii tutaijenga na tutaiendeleza mbele kwa njia ambayo ni mzuri. Kwa hivyo kwa mambo ya maendeleo ya shule, maendeleo ya vyuo vya ufundi kama hiki kimetajwa hapa kwa boma hili la Bwana Petro, vyuo vyo kama hivi tunavyo vyuo vinatosha 4. Moja iko hapa Kakamega County, ingine iko Busia County, ingine iko Vihiga County na ingine iko Migori County. Vyuo ambao tumeviandikisha katika serikali, na hiyo ndio njia mkisaidiana na serikali kuleta maendeleo, ninawaambia serikali itasonga karibu na nyinyi sana. Kwa sababu gani? Mnasaidiana kuleta maendeleo. Kwa hivyo mipango hii ambayo imetajwa katika boma hii, siku moja nitatuma kamati yangu ya maendeleo ikae hapa Fubuye, ichunguze hayo mawazo ya mzee Petro na hawa watoto wake, tusaidiane tuone tunaweza kujenga hayo maono. Unajua maono ni lazima ijengwe. Utepe huu kudhihirisha ufunguzi rasmi wa kanisa hii. Nyumba ibarikiwe kwa mamlaka ya Kristo Bwana mkombozi wetu. Ewe Bwana,